MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika makala ya habari kamili za michezo leo. Mechi ya kirafiki kati ya Simba SC na Platinum Stars Football Club imechezwa hii leo Julai 24 mwaka wa 2019 nchini Afrika Kusini, taifa la upinde. Mechi hii iling'oa nanga mwendo wa saa 5:30 saa za Afrika Mashariki asubuhi. Kama kawaida, mechi haikurushwa hewani mubashara na wala kikosi cha 11 wa kwanza hakikutolewa kwa mashabiki mtandaoni, licha ya kurairai, kusihisihi na karibu hata kuombaomba kwa mashabiki hawa wakisema kwamba wapewe kwenye mtandao wa Twitter, Instagram na Facebook kabla ya mechi. Muundo wa mechi ya leo ulikuwa sawa na ule wa mnamo siku ya Jumanne wakati Simba SC walipojibwaga uwanjani, na ulikuwa muundo wa vipindi vitatu, huku kila kipindi kikiwa nusu saa au dakika 30 na mapumziko mafupi kati ya kila kipindi. Mpendwa mtazamaji, wengi walikuwa hawajazoea mpangilio huu na wengine walisikika wakiulizana kwenye mtandao kuwa Simba SC wanacheza kandanda au raga, yani rugby. Ufungaji wa mabao ulikuwa kama ifuatavyo. Mabao mawili ya Simba SC yalifungwa kwenye kipindi cha kwanza, bao moja likafungwa na Simba SC kwenye kipindi cha pili, na hatimaye kwenye kipindi cha tatu na cha mwisho mabao mawili yakafungwa, goli moja na Simba SC na goli moja jingine na Platinum Stars. Clatous Chama, mtoto wa Kaunda kutoka Zambia, alizidi kung'aa na kung'ara. Aliifungia Simba SC magoli mawili, goli la kwanza kwenye dakika ya 11 na goli la pili kwenye dakika ya 58. Mwenzake Sharaf Shiboub aliifungia wekundu wa Msimbazi goli moja kupitia kwa mkwaju wa penalti mnamo dakika ya 13. Naye Mzamiru Yassin alikifunga kipindi cha ufungaji mabao kama bado dakika 3 mchezo ukamilike, na watoto hawa wa Patrick Aussems wakaibuka washindi kwa magoli 4-1 kwenye mechi hii ya kirafiki iliyochezewa kwenye ardhi ya hayati Madikizela Mandela katika eneo liitwalo Rustenburg. Kipenga cha mwisho kilipopigwa na mechi ikakamilika, wachezaji wa pande zote mbili walionekana wakisalimiana kama ishara ya wanaspoti bora. Twaitakia kila heri timu ya Simba SC kwa mechi mbili zinazosalia. Mechi ya kwanza ni mnamo siku ya Jumamosi, Julai 27 kati ya Simba SC na Township Rollers, na ya mwisho mnamo siku ya Jumanne, Julai 30 wiki ijayo kati ya Simba SC na mibabe wa soka Afrika Kusini, Orlando Pirates. Mpendwa mtazamaji, umeridhika na matokeo ya leo? Unadhani kosa lilitokea wapi ndipo lango la Simba SC likavamiwa na goli moja kufungwa mnamo dakika 75? Ni nini ambacho unadhani kinafaa kufanywa naye kocha mkuu Patrick ili kuhakikisha ya kwamba Simba SC hawatoki bure bure kiufundi, kiustadi na kimazoezi kule Afrika Kusini? Ni furaha yangu mpendwa mtazamaji kuendelea kukupasha habari za michezo kwa ufundi na kwa ustadi wa kipekee. Je, Umeyatazama makala yetu ya mambo 10 unayohitaji kujua kuhusu Platinum Stars na mambo 12 ya kushangaza kuihusu Orlando Pirates itakayocheza na Simba SC wiki ijayo? Usijali, hujachelewa kwa sababu tutayachapisha leo usiku. Kwa hiyo kuwa ange na macho kuyatazama. Bila shaka usikose kumgawiza au kushare kwa mwenzako ili pia naye aupate uhondo huu wote wa makala yetu ya Mpasua Msonobari TV. Aidha, ukibofya kile kitufe, yani button nyekundu ya subscribe, tutashukuru. Kumbuka kwamba bidii ya mtu hupiku kipaji chake endapo hatatia bidii katika kipaji chake hicho na kukipalilia. Mpendwa mtazamaji, unakitambua kipaji chako? Na je, unakipalilia na kukifanyia kazi?
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.